Namna hiyo sasa, Kingwendu ameshaingia, ameshawasili uwanjani, tunamkaribisha. Karibuni sana. Karibuni, karibuni, itakuwa imependeza. Kwa hiyo wacha niachie maiki kidogo, atazungumza. Karibu.
Okay, asante. He bwana, ndugu zetu, leo ni la duniani, sawa eh? Ni mara yangu ya kwanza kuja kabisa huku Kiteto. Sasa leo nimekuja kwa raha zenu, mtalishe babu za ziada, si ndio? MC Kiteto unaonekana usoni wa Kiteto. Okay. Nipongezeni tena kwa mara nyingine kwa makofi mengi sana ndugu zangu. Mwambie jirani yako usiopiga makofi ni mchawi tu siku ya leo. Muongezee kabisa kwamba jirani yangu kama hujapiga makofi basi una ukimwi tu siku ya leo. Kwa sababu leo ni siku ya furaha. Kingwendu hamjawahi kumuona machoni. Mnamuona kwenye simu zenu za Kichina. Mnamuona kwenye televisheni. Ila leo Mungu amewaletea karibu. Macho kwa macho, ana kwa ana, titi for tat live. Uongo uongo? Jamani, live sio live? Live sio live? Live wapi? Bwana utanionaje live bwana? Sema ana kwa ana live utaniona mke wangu bwana. What is this? Okay. Ila kwa kweli familia ya Magufuli, familia Majuto, Sharobaro, Kasia, eti Kasiani iko hai. Samahani mwanangu. Umefariki dunia kumbe upo mwanangu Kasiani. Ila kwa kweli. Basi jamani, la sio la. Hii watu mtoe stress. Ili munione live muniote na usiku. Amefanya kazi nzuri sana. Kunitoa Dar es Salaam mpaka hapa nimekuja na ndege, nimeshukia Dodoma. Ndio maana yake. Ndio maana yake. Amefanya kazi nzuri sana. Unaona bwana, ndugu yetu huyu. Uongo uongo jamani. Habari ndio hiyo. Hii familia kweli. Lakini zimo zimo kidogo. Mbarikiwe sana wote mliotoa mchango, mliotoa lambilambi, Mungu awajalie. Mweko salama usalimini, azidishe baraka wa afya. Haleluya. Haleluya. Habari ndio hiyo, asanteni. Ila kwa kweli. MC, Shika maiki mwana, hata nikikwambia nitafanikiwa basi.
Niambie.
Maisha yameenda.
Ndio hivyo.
Lambi lambi hizo. Kweli nimeaminiwa kidogo niwapelekee wale walengwa, sawa?
Ndio.
Basi acha nikafike mahesabu afu nijue watapata shilingi ngapi ngapi. Ikishindikana basi itakuwa nauli ya kurudi nyumbani kesho, sawa?
Basi utanipa ratiba ya mahesabu yako. Basi tunasonga moja kwa moja mbele kwa sababu ya ratiba ambapo inatufanya tuwepo mahali hapa. Naomba unisikilize kwa makini. Kingwendu baada atarudi uwanjani atapiga nyimbo moja na baada.